Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwa siku ya 23 ambapo tutakuwa tunaomba ya kwamba Mungu aweke au kuongeza njaa na kiu mioyoni mwetu. Naam, kwanza nianze kwa kushukuru kwa wale ambao mliomba Jumapili, maombi ya shukrani, lakini zaidi ya yote Jumatatu kama nilivyokuwa nimewaambia kwamba ilikuwa siku tofauti kidogo, na ikawa kweli ni tofauti, maana tulikuwa na mahakama ya mchungaji wetu au baba yetu wa imani. Kwa hiyo singeweza kuja live wala kufanya chochote siku hiyo, na niliona haitakuwa njema, kwa hiyo nikaona tuiache tu hiyo siku ibaki hivyo. Wakati mwingine kama mzazi wako yupo kwenye tatizo, kuna vitu fulani unaweza uka-adjust kidogo, sio kwamba utaacha kuomba, lakini maombi yaligeuka. Na ndio maana nikawaambia kwamba ombeni basi wale ambao wanakuwa wanapitia changamoto kwa ajili ya imani. Na asanteni kwa wote ambao mliomba siku hiyo, hata kama kanisa ni tofauti na kwa wanakikosi kazi. Mungu awabariki kwa kumwombea mchungaji. Zaidi ya yote, tukirudi kwenye maombi ya leo ambayo ni kuomba kuwa na njaa na kiu sana juu ya Mungu na vitu vya kimungu. Biblia imetuambia heri wenye njaa na kiu, maana watashibishwa. Kwa hiyo ndio maana nikaja nikasema basi tukamwombe Mungu njaa na kiu, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukashindwa vitu vya kimungu au tukakosa kuwa na hamasa na shauku juu ya Mungu. Kumbe ni kwa sababu tu tumeshiba. Mtu yeyote aliyeshiba huwa hasikii haja ama hana haja ya kufanya zaidi. Mtu unaweza ukamwambia kuna sababu ya kuomba sana, naona Mungu yuko sawa, Mungu ataelewa, mimi nikiomba hata dakika 5 kwa sababu mambo yako vizuri. Lakini mambo yakiwa vibaya kwetu tunaishianga kuomba sana, kumaanisha sisi ni wenye roho mbaya sana kwa Mungu. Samahani kwa neno hilo, lakini kwa Kiingereza unasema selfish, yani watu ambao wanajiangalia tu. Mungu hatumwangalii, hatuna haja na yeye, lakini tunakuwa tunamjia yeye tu kwa ajili ya vitu vyetu. Kwa hiyo ikaona ni ishara ya kukosa njaa. Mtu yeyote mwenye njaa huwa anakimbilia chochote anachokiona, hata kama ni kitu ambacho alikuwa anaona ni kigumu kukila, lakini kwa sababu ya njaa na hakuna chochote kingine karibu, basi atajikuta amelazimika kukila hicho kitu hivyo hivyo. Kwa hiyo nawakaribisha kwenye maombi haya ili tuweze kuvuka mwaka huu vizuri, ama tuweze kuanza mwaka huu vizuri. Basi tuanze tukiwa na njaa na kiu ya Mungu na vitu vyote vya kimungu. Mungu awasaidie sana, Mungu awatangulie sana kwenye mfungo. Tuonane leo jioni, niiweke saa 6 kwa sababu nina kazi na sina uhakika na nitatoka saa ngapi, lakini tuonane saa 6 mchana kwa ajili ya maombi na kutafakari zaidi. Na mnawatakia siku njema. Shalom.